Maonyesho ya wiki ya lishe mkoani Tabora bado inaendelea, na hapa tupo katika viwanja vya Fatma Mwasa kama kawaida, na kikomo chake ni tarehe 23, lakini leo tunapita kwa watu tofauti tofauti ambao wameleta kuja katika maonyesho haya, na kama unavyoona hapa tupo na mama. Mama, habari yako?
Salama, habari za leo.
Nzuri. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hawa Rajabu Athmani au jina la kampuni Hawa Ksana Product, natokea Singida Iramba.
Kwa Singida. Hapa naona kuna vitu tofauti tofauti hasa vya asili. Mimi kwa kitu nilichokigundua, nimegundua maboga. Hizi sisi kwetu tunaita ntalali au nsungwi. Sasa sijui Singida kule mnahitaji.
Asante. Hizi hapa tunaita hizo zote, sisi tunaita sasati. Kwa kwetu, kwa lugha ya kwetu ya Kinyiramba inaita sasati. Hapa hili ni boga. Hili ni boga kwa ajili ya chakula. Hili ni boga kwa ajili ya chakula, lina vitamin C kama unavyoliona. Hili boga ila lenyewe hili halina unga, lenyewe lina maji maji kidogo. Hili hapa nalo lenyewe ni boga. Hili boga lenyewe ukilipika lina unga. Na hili boga unaweza kalitengeneza ukachanga boga hili ukalianika ukapata unga wa kupikia uji, ukapika mboga. Hata yenyewe ukishaupata ule unga unakoroga, unachanganya na karanga, unapata mboga ya kula na chakula. Ni vitamin C na ni protini. Pia linajenga mwili.
Na hizi karanga naona kama vile zimekaangwa. Sisi kwa mtindo gani zilivyokaangwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hizi karanga ni karanga zile ambazo tumezikausha. Zinakauka kabisa na jua. Alafu baadaye unatafuta sufuria au chungu ambacho tunatumia sisi asili kule ya kina bibi. Unaziweka hapo, unawasha moto. Utakuwa unazikaanga na mwiko mpaka zinatokea hivi, zinaiva na zina testi, hazina chumvi wala nini, ni original kabisa karanga. Anaweza kula mtu mwenye sukari, mwenye BP, mwenye kila mtu anakula, na ni nzuri, zina testi nzuri sana. Na chakula sisi special kwa wageni. Ukifika nyumbani kwetu, kama umekuja mgeni, unatakiwa mtengee hicho chakula karanga, utamtengea. Na kuna kitu kingine kinaitwa togwa juice ambayo ndio heshima ya watu wa Singida Iramba.
Huku Tabora nimeiona hii, sisi tunaita ntobo. Sasa sijui kwa Singida wanahitaji hii.
Asante sana. Sisi kwa kule Singida kwetu Iramba wanaita matogo. Matogo.
Unaona kuna utofauti. Huku sisi kwetu tunaita ntobo.
Sisi kule ni matogo.
Watu wa Tabora wanaita ntobo, kule wanaita matogo.
Matogo.
Kidogo nataka kushabiana. Ni kama hizi, ni kama hii kule nyinyi mnaita sasati.
Si Kibantu, wote ni Kibantu. Sasa au Kinyiramba sisai.
Sisai. Sisi tunaita nsungwi.
Kinyiramba wanaita sisai.
Aha.
Lakini mimi nimetekeleza jinsi vitu vilikuwa natakiwa vitu vya asili. Na mimi hapa nimekuja sina artificial hata moja. Ukiangalia hata kifungashio changu chote ni cha asili. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi nimekuja hivyo, nimekuja kuchukua nikakumbuka enzi za kina babu walivyokuwa wanakula chakula ambacho kilikuwa kina makemiko. Unakula kitu ambacho ni artificial. Kwa mfano huu hapa, huu mtama, huu hapa. Unaweza kapika pilau, na hili pilau nilipika, nashukuru mkuu wa mkoa alikula. Hili pilau ni mtama uwele, uwele unapika pilau. Huu uwele hapa nimesaga, huu ni unga, baadaye nitasonga ugali. Sawa. Hizi karanga ni kitafunio ambacho ni cha heshima kabisa, unakula mtu yoyote ukiwa ofisini, unasafiri, utakula chakula. Hapa na karanga, hii karanga naithamanisha mara mbili, mara tatu. Hii karanga naweza nikachua, nikaisaga, nikapata mafuta. Haya ni mafuta ya karanga ambayo ndio napikia chakula ambacho ni asili. Hapa hii karanga naweza nikapata tinatibata ambayo ndio hii hapa, natoa kwenye karanga nakula na mkate, na vyote ni protini. Ndio ambayo turudi nyumbani kumenoga. Ehe. Ninapokuwa naendelea, kwa hiyo ndio hivyo nimekuja. Hili hapa tunda hili linaitwa pama.
Hama.
Pama.
Sisi huku tunaita hama.
Sisi inaitwa pama, pama. Hili tunda na lenyewe, hili tunda ni chakula na lenyewe lina vitamin C. Lakini hili tunda ukipasua mbegu yake na yenyewe unapata ukipata mbegu yako unatoa, unapata karanga yake, unaweza kapikia mboga, unapika ubwabwa wa hii na ni nani yake, lakini watu wajui thamani, ni nzuri sana. Sema kwa sababu hapa sijaliandaa kulipasua. Nimekosa kitu cha kufungania mapasuo. Ukipasua unapata karanga, unapikia mboga, unapikia ubwabwa. Ni mashine ya kusaga, kina babu zetu walikuwa wanasagia kutumia hiyo wakati hamna mashine. Na naweza nikasaga huu unga kwa ajili ya ugali, togwa, yani chakula chochote unaweza kusaga hapa. Huu unasaga ni unga wa ugali hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mashine wanasagia kina babu siku za nyuma wakati hakuna mashine.
Kwa hapo ukisaga inakuwa laini kabisa.
Inakuwa laini kabisa, unapika chakula, ugali wako mzuri kabisa. Mchanga hawezi kupata kwa sababu imetengenezwa special.
Hawezi kupata mchanga.
Sasa hivi hivi vitu vimekuwa havipatikani sana.
Ndio.
Wewe umetoka Singida, umewezaje vitu kama hivi kuvihifadhi?
Ndio maana mimi nahifadhi, yani nataka niweke nisipoteze mila ya kwetu. Na ndio maana nahifadhi, napenda na vitu vyote, ndio maana nimekuja na culture tupo. Napenda sehemu tulikotoka. Tusipoteze mila. Wajukuu zangu na watoto wangu watakuja kupoteza hii.
Unawaambia nini watu wengine ambao haya mawe kama haya yapo lakini sasa hivi unakuta labda yanatumika kwa vitu vingine? Hawa kwa mfano kama siku hizi kwenye kusaga labda karanga, waenda kusaga kwenye mashine.
Ndio nawashauri warudi nyumbani ili waendelee kutumia kitu kama hichi.
Sikusaga sio nini.
Kwa mfano, hapa nimesaga unga. Hili jiwe nitafagia. Nitachukua hii karanga kusaga ile ntwili. Kwa sababu hapa napo nitasaga na hiyo. Hii ni ya kusagia mtama. Hii hapa ni special kwa ajili ya kusagia karanga ntwili. Kwa hiyo hapa karanga wala usipate shida, mashine unaenda. Hii hapa nasaga hapa, napata karanga laini kabisa ya kutia kwenye mboga. Wala siwezi kwenda kuuliza mashine nikatafuta shilingi 100, 200, nikatafuta na nimekosa. Na mimi hapa nasaga dakika, nitasaga hapa ntwili yangu hii hapa imeshakamilika, na naandika mboga napika. Na haina makemiko wala kupita wapi hii hapa.
Na wala haichukui muda mrefu.
Na wala haichukui muda mrefu, dakika 5-10 umeshaandaa chakula, umeandaa uji wa mtoto, umeshapata ntwili hii hapa. Unatumia, si hapa ona laini kabisa. Umeona ndugu mtangazaji?
Nini la kuwaambia, kitu cha mwisho kuwaambia watu ambayo haya majiwe kama haya au mawe kama haya wana yani sasa hivi wanachukulia poa tu sasa hivi na kuelekea katika labda kwenye kutumia mashine, wanasagia kwa kutumia blender au vitu vingine vya kisasa.
Ndio maana nawashauri wakumbuke tulikotoka, tukumbuke mila za babu zetu. Ndio maana babu zetu walikuwa wanakaa miaka 80, miaka 90 kwa sababu walikuwa wanatumia vitu vya asili. Unachukua mashine, kuna chuma umle, kuna kutu, ukila mara ni utumbo unaenda kufanyia operation, lakini mtu wa zamani alikuwa hajui kwenda hospitali. Anasaga hapa chakula chake hapa, umetoa kwenye gala, umesaga, umekula, hakijapitishwa kwenye vumbi la aina yote. Kwa mfano umechota hapa kwenye gala, umesaga, utakula kuna nini? Hamna vumbi, hamna nani, hamna mchanga, hamna nini, umepeta chakula chako umesaga. Ndio maana wenzetu walikuwa wanakaa miaka mingi. Naomba warudi nyumbani, kumenoka, sisahau mila, mkataa kwao mtumwa.
Asante. Ulisema ni nani?
Mimi naitwa Hawa Rajabu Athmani, au jina la kampuni yangu nimeandika Hawa Kisana Product, natokea Singida Iramba.
Asante.
Shukrani ziwaendee ndugu zangu wote wa Tabora, DC wangu wa Iramba. Naenda niwapongeze sana na manager wa Sido Singida na wapendwa wote wa Tabora. Nawapenda sana. Karibuni sana.
Nadhani umeweza kutazama kiundani na kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo hili jiwe linafanya kazi katika kusagia vitu tofauti tofauti. Yawezekana nyumbani lipo ila ulikuwa tayari kama vile umeshaliacha. Sasa kinachotakiwa kukifanya sasa hivi katika hii wiki ya lishe ambayo kilele chake ni tarehe 23, vitu kama hivi unaweza kukumbuka na ukaamua kuanza kuvifanyia kazi tena. Kama lile jiwe liko pale lilikuwa nalalia nyao, sasa hivi unaweza ukaliosha tu ukasagia karanga, mahindi, ulezi, chochote kile, si ndivyo? Basi uendelea kubaki hapo hapo Uyui Media, tuendelee kutembea sehemu tofauti tofauti kutazama mabanda tofauti tofauti katika wiki ya lishe hapa katika viwanja vya Fatuma Mwassa.